Niseme mengi na mazuri yameweza kuyazungumza mkurugenzi mtendaji wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba, lakini mimi nipo hapa kudokeza au kuongezea machache ili tuweze kwenda sambamba na kuwajulisha Watanzania nini kinakwenda kufanyika na nani na nani wanacheza tarehe 24 mwezi huu katika viwanja hivi vya Ubungo. Yes. Mimi waambie tu Watanzania kwamba tarehe 24 mwezi huu, hii ni sikukuu ya ngumi Tanzania inayokwenda kwa jina la Knockout ya Mama. Kwa nini sikukuu? Kwa sababu kama tu mashahidi, tangu tumeanza season 1 mpaka tulipofika hapa, tumeweza kuburudika, tumeweza kupata mengi ambayo awali wenzetu waliweza kuyafanya na sisi tukayachukua kijiti hichi kuendeleza, kuboresha zaidi mpaka hapa tukofika. Ndio maana tunaita sikukuu ya ngumi. So Knockout ya Mama season 8 kutakuwa na fight ama bout 11, na kati ya hizi nyingi ni international. Knockout Mama tarehe 24 mwezi huu viwanja hivi vya Ubungo atacheza Ibrahim Mafia, ata rematch na Alvin Kamikiu, yule Mfilipino ambayo last match alicheza na Ibra viwanja vya Posta pale akapata ushindi. So Ibrahim Mafia akatuambia kwamba ile ilitokea tu bahati mbaya katika mchezo na anaweza kurudisha heshima hii kwa Watanzania, na sisi kama Mafia Boxing Promotion tukasema uwanja ni wako, utalimechi naye, na tumesubiri mpaka leo hii imefika hii siku ya tarehe 24 tunayoiendea ya kulimechi hii bout ya Ibrahim Mafia na Alvin Kamikiu. Lakini pia atacheza na Frank Shegembe, atacheza na Faruk Abubakar kutoka Nigeria. Of course wote tunamjua Frank Shegembe. Atacheza Amili Matumla, atacheza na Muzaffar Khan kutoka Pakistan. Atacheza Kalolo Amili na Christian Ligane kutoka Philippines. Atacheza Yohana Mchanja na Eli Kole kutoka Ghana. Atacheza Richard Mtangi na Michael Akechukwu kutoka Nigeria. Francis Miaisho Chichi Mawe atacheza na Oscar Richard kutoka Knuckles. Lakini pia Tano Juma atacheza na Yeremias Labakieke kutoka China. Atacheza Tano Juma atacheza na Gabriel Ochieng kutoka Kenya. Lakini pia Said Hakim atacheza na Daniel Mukaya. Asemale Welem atacheza na George Akoto kutoka Ghana. Lakini pia kama alivyoweza kuzungumza mkurugenzi, hizi bout hazitakwenda tu hivi hivi kama tunavyojua, hizi ni international na Knockout Mama ni siku ya sikukuu ya ngumi. Kutakuwa na mikanda isiyopungua 4 ambayo itachezewa siku hiyo. Mkanda wa kwanza atachezea Richard Mtangi. Huu mkanda Richard Mtangi anautetea, aliweza kuushinda katika mchezo wake ambao ulichezwa pale viwanja vya Posta. Mkanda wa WBO Africa Middleweight atautetea tarehe 24 mwezi huu katika viwanja hivi vya Ubungo. Lakini pia Asemale Velem atacheza mkanda wa WBO Light Heavyweight. Lakini pia Frank Shegembe atacheza mkanda wa WBO Africa Heavyweight. Salim Hussein atacheza mkanda wa UBO Continental Lightweight. Ndiyo maana ya halisi tukasema itakuwa ni siku kuu ya ngumi. Burudani ni za kutosha. Mafia Boxing Promotion tunapoandaa ngumi huwaga hatufanyi vitu kwa kujaribu, hatufanyi vitu kwa udogo. Kama nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeweza kushuhudia hapo eneo la tukio linalofanyika, kwa maana tuko hapa hapa tunafunga ring mpya for the first time, inafunguliwa Malailoni hapa katika viwanja hivi vya East Africa Center and East Africa Logistics Center hapa Ubungo, stendi ya mabasi zamani. Tutafunga LED zisizopungua 4 in case imetokea umeenda msalani ama ulikuwa unazungumza na mwenzio, bondia amepigwa, yuko down, ukuona ile ngumi, zile LED zitakusaidia kuweza kuona yale marudio pasipo wewe kurudi nyumbani na kutizama kwenye TV. Lakini pia ni waombe wa Tanzania, kama tulivyowahi kusema, hii ni sikukuu ya ngumi, ni mtoko. Tunaomba usiache familia yako nyumbani, uje wewe na familia yako, kwa maana mama, dada wa kazi na mtoto wako.
Kwa sababu gani? You never know, utaweza kuzalisha champion wa baadaye. Mtoto wako atakapomuona Ibrahim Mafia, huenda akamhamasisha akaja kuwa bondia baadaye. Ukimficha nyumbani, hii fursa utakuwa umemnyima. So huu mtoko uje wewe na familia yako. Ulinzi na usalama Mafia Boxing Promotion ni kitu tunazingatia sana sana sana, na ndio maana umeweza kuona kwamba tangu season 1 mpaka tunapofika hakuna aliyewahi kuja kwenye knockout ya mama akatoka akasema nimeibiwa simu ama site mila. Sisi ulinzi na usalama ni kitu cha kwanza tunazingatia sana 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 sana. So hakuna namna yoyote ya wewe kumwacha mtoto wako, ya kumwacha mama, wa kumwacha dada wa kazi nyumbani kuja mwenyewe, kwa sababu tumezoea kuona boxing wanakuja tu wanaume kwa wingi. So kwa nini tuje wanaume kwa wingi? Tuje na wake zetu na familia zetu tuweze kushuhudia hii burudani, huu mtoko. Na kiingilio ni rafiki sana. Tumeweza kuweka hii kwa sababu moja, ni kuwahitaji Watanzania wote tuweze kuafford, tuweze kuja kutizama ngumi hapa Ubungo, stendi ya mkoa zamani, katika jengo hili jipya la masoko. So obvious wote tunajua, nikisema stendi ya mabasi zamani hakuna ambaye hafahamu. So viingilio hivi ni rafiki sana. Unaweza kuja hapa kutazama ngumi kwa shilingi 5,000 kawaida, 10,000 VIP na 20,000 VVIP. Tumefanya haya ni kwa sababu yako Mtanzania. Tunaamini bila Mtanzania kuja kwenye knockout ya mama, huenda ikawa hii mikanda tukaipoteza. Energy yako ya kuwewe kufika hapa kushangilia mbondia Mtanzania inaweza kumpa energy nyingine extra ya Mtanzania huyu ya kuweza kuubakiza mkanda nyumbani. Ndio maana tumekuwekea viingilio rafiki ili uweze kumudu, uweze kufika hapa tarehe 24 mwezi huu ushuhudie ngumi live. Endapo utakapokuwa nyumbani pia sio mbaya, fursa ipo, lipia ving'amuzi vyetu nyumbani tuweze kutizama hizi ngumi kupitia Azam. Na tunavyojua Azam kwenye swala zima la sports, especially swala la ngumi, hawana jambo dogo. Picha ngavu, kila kitu unakiona bila chenga yoyote ile. Kwa hiyo una nafasi pia ya kutazama hizi ngumi ukiwa nyumbani, kwa maana ya kwamba ukilipia ving'amuzi siku hiyo ili kuepusha zile sintofahamu, na tulipie mapema sana ili you never know, kwa sababu inaweza kawa imebaki siku moja au siku mbili, foleni ikawa kubwa, network na vitu kama hivyo vikakosesha wewe kuangalia ngumi vizuri. So tulipie mapema ving'amuzi vyetu ili tarehe 24 ikifika ni ku switch to Sports HD tuangalie boxing ya Knockout ya Mama season 8 clear kabisa.